Kenya na Marekani zinaendelea na mazungumzo ya ushirikiano wa biashara huru kati ya mataifa hayo mawili yanayolenga kuboresha uchumi wake. Mkataba huo ni wa kipekee kwa kusainiwa kati ya Marekani na Kenya. Tutazame taarifa hii ya Hubbah Abdi inatueleza zaidi kutoka Nairobi.
Katika taarifa ya pamoja iliyotolewa na Ikulu ya Kenya, mawaziri wa viwanda na biashara wa nchi hizo mbili, Betty Maina na Robert Lighthizer, wamefanya mazungumzo kwa njia ya video kwa lengo la kuimarisha uhusiano wa biashara na ukuaji wa uchumi kati ya Kenya na Marekani.
Kenya is recognized as a leader across the continent.
Kenya inatambulika kama kiongozi kote barani.
There is enormous potential for us to deepen our economic and commercial ties.
Kuna nafasi kubwa ya sisi kuendeleza uhusiano wetu wa kibiashara.
We look forward to concluding a comprehensive, high-standard agreement to benefit both American and Kenyan.
Tunatazamia kumaliza mkataba huu ili kuboresha uchumi wa Kenya na Marekani na vilevile kufungua nafasi nyingine za makubaliano.
Kenya inalenga kusaini mkataba huu na Marekani kabla ya mkataba wa ushirikiano wa kibiashara na uchumi kati ya nchi za Afrika maarufu AGOA kumalizika mwaka 2025. Mkataba kati ya Kenya na Marekani utaruhusu bidhaa kutoka Kenya kuingizwa Marekani bila kutozwa ushuru.
His Excellency the President looks forward to us concluding this assignment.
Rais wa Kenya anatazamia kuona mkataba huu umekamilishwa na cha muhimu ni umuhimu wa mkataba huu kunufaisha watu wetu na taifa kwa ujumla.
And of course, most importantly, for the benefit of our people and our nation, we all pledge commitment to this historic and important assignment.
Tumejitolea katika makubaliano haya muhimu na tunamtakia mema Waziri Betty katika kufanikisha makubaliano haya.
On my own behalf and on behalf of my colleagues in Cabinet, we wish our sister Betty all the best as she leads our
Baadhi ya wachambuzi wa siasa na uchumi nchini Kenya wamesema kwamba juhudi za rais wa Marekani Donald Trump kusaini mkataba wa kibiashara na Kenya ni ishara ya mabadiliko ya sera ya Marekani kwa mataifa ya Afrika ambayo haikuwa mojawapo ya ajenda katika utawala wa Trump. Hata hivyo, baadhi wanasema kwamba Marekani inalenga kupunguza ushawishi wa Uchina nchini Kenya na Afrika kwa ujumla. Lakini katika mazungumzo ya wiki jana, rais wa Kenya Uhuru Kenyatta amehakikishia Marekani kuwa uhusiano wa kibiashara utaendelea kuimarika.
These opportunities.
Hizi nafasi ambazo taifa la China imekuwa ikiona katika bara la Afrika pia ziko kwa washirika wetu wa Marekani, na mara nyingi nimetoa mifano kadhaa kuonyesha jinsi makampuni ya Marekani ambayo tayari yamepata nafasi za biashara.
Mazungumzo ya kibiashara kati ya Kenya na Marekani yalitangazwa wakati wa ziara ya rais wa Kenya Uhuru Kenyatta katika White House mapema Februari mwaka huu. Kenya inakuwa ya pili barani Afrika kuanzisha mazungumzo ya ushirikiano wa kibiashara na Marekani baada ya nchi ya Morocco. Mapato ya kibiashara kati ya Kenya na Marekani yaliongezeka kwa karibu 5% kati ya mwaka 2018 na mwaka 2019 na kufikia dola bilioni 1.1. Marekani imekuwa ikitoa msaada wa kifedha kwa Kenya katika sekta za usalama na ujenzi wa miundo msingi. Kulingana na taarifa iliyo kwenye wavuti wa Wizara ya Viwanda na Biashara ya Kenya, Marekani ni mnunuzi mkubwa wa bidhaa za Kenya, hasa kahawa, ikifuatiwa na Uholanzi. Hubbah Abdi, VOA, Nairobi.